Nini raha si raha. Hii ni Gumzo la Sato. Ehe, anaitwa Ruby pale, mwimbaji kutoka Tanzania. Jamani mpenzi mtazamaji, alisema kwamba mapenzi hayana mwenyewe, unaweza ukampenda kijana au ukampenda mzee. Lakini hii leo studioni tuko naye Willis Sudi. Jamani, alijitosa katika maswala ya mapenzi akiwa kijana. Lakini huo ujana ukampeleka korokoroni. Kunani? Tumkaribisheni ndani ya Gumzo la Sato. Wapi makofi ya Willis Sudi? Karibu sana.
Asante.
Ako wapi ubavu wako? Nilitarajiwa kwamba utakuja naye studioni.
Najua shule imefungwa, lazima watu waende watembelee nyumbani pia.
Ehe. Aha.
Nyumbani pia lazima tuangalie.
Ameenda kuwasalimia wazazi.
Ni kwangu tu nyumbani.
Ah, kwako.
Ya kwangu tu nyumbani yangu, kwangu tu nyumbani.
Ehe. Karibu sana ndani ya Gumzo la Sato. Hapa tunazungumzia maswala mengi na pia vile vile tunachamba mengi, na hii leo tunataka tusikie hii historia yako ya kwamba ulijitosa katika mapenzi ukiwa na miaka 17.
Asante sana. Okay. Yeah.
Yaani hivi Sudi, wewe ukiwa na miaka 17 ulikuwa unajua kumtongoza mwanamke. Ilianza vipi?
Okay, mambo ya kutongozana haikuangi ama kuingiana kwa mtu haikuangi kutongozana.
Aha.
Ni ile mujuane na ina depend, inalingana huyu ananifanyia nini, huyu ananifanyia nini.
Naam. Haya, alikufanya nini?
Okay, alikuwa jirani yangu and bado alikuwa mtoto mdogo, mimi pia nilikuwa mdogo. So saa zingine nilikuwa naweza acha vyombo kwa sink hapo, nikirudi naingia ndani napumzika kidogo, kutoka napata ameosha. So
Ngoja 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 baba. Anatupeleka mbio, si ndio? Sasa jirani anavuka vipi anaingia kwa nyumba yako kuja kuosha vyombo?
yeah, so okay.
Ilianzaje mpaka akapata nguvu ya kwamba anaingia? Yaani anza tupatie kisa vizuri, ehe.
Okay, tukiishi pamoja, tukiishi kwa ploti moja, sikuwa nimemjua wala introduction like wewe ni nani, but wakati kuna vitu nilikuwa nafanya maybe alikuwa naona juu nilikuwa naishi na mandugu zangu. So saa zingine tulikuwa tunatoa vyombo nje, tunataka kuosha juu ruma kulikuwa na sink inawekwa nje, ilikuwa hizi ma single rooms. So nikiacha vyombo hapo, saa zingine nakuja napata ameosha.
Aha.
So najiuliza huyu ni nani? Saa zingine niko kazini, mvua ikinyesha nakuja napata nguo zangu zimetolewa, natafuta, nasikia ziko kwake.
Kwa jirani.
Yeah, so tukazoeana hapo ile tu.
Yeye alikuwa anaishi na wazazi.
Yeah, alikuwa anaishi na wazazi, alikuwa anaishi na baba yake.
Alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 15. Alikuwa anaishi na baba ambaye nilikuwa nimemjua.
Naam.
So hapo tukakuwa tu marafiki tu ile ya kujuana, ile tukakuwa pamoja. So sikukaa sana kwa hiyo ploti, nikatoka nikahamia ploti ingine. Wakati nimehamia hapo, na yeye alikuwa anaenda shule, na kwa hesabu nilikuwanga mzuri sana, so alikuwa anakujanga tunamfundisha hesabu nini. Juu hiyo time
Alijuaje wewe ni mzuri wa hesabu?
kujua alikuwa anaona mandugu zangu vile walikuwa, juu ndugu zangu pia walikuwa naenda shule na mimi ndio nilikuwa naishi nao na nyumba tulikuwa tunalipiwa.
Naam.
So wakati nimehama kwa hiyo ploti, alikuwa anakuja nasoma na ndugu zangu hapo pamoja. So siku moja mimi nilikuja mjini, kufika kitu saa 9 nikapigiwa simu na ndugu yangu. Kaniambia tulikuwa na Suzi hapa, namuita Suzi, jina ni Susan. Tulikuwa na Suzi hapa lakini babake tumemwona anakuja na mapolisi. So ilibidi atoroke aende gorofa juu.
Mtazamaji, Suzi ndo huyo ambao unamuona kwenye runinga, ehe.
Yes. So atoroke aende huko juu ya gorofa wamfiche huko. So mimi pia kusikia hivyo nikatoka mbio, though mvua ilikuwa inanyesha. So kufika nikafika na mvua. Kufika nikampata. Lakini hakuwa kwa nyumba, alikuwa juu. Nikamwambia mbona umejificha? Eti mimi sitaki kwenda wapi? Kwenda kuishi na wazazi wangu pale, kulingana na vitu naendelea nazo ambayo sikuwa nataka kufuatilia sana. Juu alikuwa anakaa na babake, maybe kuna vitu alikuwa anaendelea ambaye zilikuwa zinamfanya hakuwa anataka kunieleza. So wakati alikataa, nikamuuliza sasa unatakaje? Juu hapa kwangu naiwezeka na mimi sitaki kushikwa.
Na mali nimeanzia kufanya, nilianza kufanya kazi nikiwa na miaka 17 kwa Muhindi, nikimwosha hapo ABCD.
Kumaanisha we ni mwaminifu sana.
Yes, so
Watu ambao wanafanya kazi kwa Wahindi waaminifu nasikia.
yeah. So huyo Muhindi alinichukua kama mtoto yake, anaitwa Azim. So kwenda kufika kitu kama saa 10 hivi akaniambia fanya hivi, mimi kama kuna mahali naweza enda, maybe niende mahali fulani, lakini siwezi rudi kwa babangu, heri nikufe. So nikaona na mimi pia bado ni mdogo. Nilifikiria kazini yangu, nikampeleka Makongeni kwa kazini yangu. So wakati nimempeleka huko, mi nikakuja nikalala kwangu, hakuna kitu ilinifanya. So asubuhi kuamuka kwenda kazini kwa huyo Muhindi, nikastukia mapolisi wakakuja wakanichukua, kunichukua wakanipeleka Kamkunji. Nikakaa Kamkunji.
Hawakwambii tatizo ni gani?
Sasa mimi nilishajua tatizo ni gani juu hakuna kitu ingine nilifanya.
Naam.
So nikakaa hapo kufika saa 8 saa 9 nikachukuliwa na mapolisi nikapelekwa Huruma. So kupelekwa Huruma John Saga, juko ndio kesi ilikuwa huko, tulikuwa tunaishi Huruma. And nilikuwa na friend huko pia, alikuwa na Okongo, anaitwa Okongo, alikuwa polisi hapo. Juu alijua mimi sina wazazi, so alinichukua kama ndugu yake. So nikamweleza, nikamwambia hii ndio chenye iko, msichana mali yuko. Akaniitisha tu namba ya kazini yangu, akampigia kazini yangu, msichana akakuja. Msichana kukuja, hakuwekwa seli yake wala mimi nimewekwa seli, tuliwekwa hapo hapo ilikuwa police post ilijengwa mpya.
Rumande. Oh.
So kwa varanda tuliwekwa hapo mimi na yeye, yani sisi wawili.
Nyi wawili tu.
Na babake anajua mmewekwa nini?
Mapenzi hayana mwenyewe.
Ya, babake sasa babake alijua tumeshikwa.
Ni raha si raha.
Babake naye sasa babake naye alijua tumeshikwa, lakini hakujua tuko wapi.
Kumbe mmewekwa pamoja.
Yes, tukawekwa pamoja hapo, tukakaa juu. Sasa unajua tuko namuuliza sasa nini, juu si baridi zile ya usiku pia, so alinikaribia tukakaa pamoja.
Mkakumbatiana.
Kufika kitu saa 7 hivi kuna polisi mwingine alikuja hapo akanipiga kibare mbaya sana.
Ah.
Akachukua, mbona unakaa na huyu karibu na we ni mabusu?
Oh.
So nikajiuliza sasa na huyu ako hapa na tuko mali moja, shida iko wapi? So hata akinipiga sikujali, mimi mwenyewe mali ule amekaa, nikarudi tena hapo.
Kwa hivyo mlikuwa yani mlikuwa vipi ndo akakupiga?
Ukaenda hapo. Kwani wewe karogwa?
Mlikuwa mmekumbatiana?
Alikuwa tu karibu juu ile ya alikuwa tu karibu namshika.
Umemshikilia mkono.
Unajua kitu yako ni kitu yako.
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo ngoja kidogo. Kaka, kwa hivyo by the time unapelekwa polisi tayari alikuwa ni kitu chako.
Ya, juu mi naona hivyo saizi alikuwa wangu huyo. So sikujali hii kibari nilipigwa na mapolisi.
Hata
Haukuisikia.
Hata sikusikia.
hukusikia.
Unajua ukiwa kwa mapenzi hatupigwe huwezi sikia.
Santa.
So nikarudi tena bado tukakuwa naye hapo polisi tena akarudi akaniuliza, mimi nimewapiga hao wasiwe pamoja, mbona bado wako pamoja bado?
Lakini bado.
Tulikaa pamoja, alituacha. So tukakaa asubuhi tukaletewa chai na huyu rafiki yangu anaitwa Okongo akatuletea chai hapo akatusava hapo. Kufika saa 5 saa 6 wazazi wakakuja, si tukaitwa tukapelekwa pale kwa OB. Ule alikuwa OCS. So akaniangalia, ya na wazazi wake, so ilikuwa ni kama
Wazazi wake sasa.
Kikao.
yes. So OCS akaangalia akasema sasa huyu ni underage na huyu ni underage, sasa hii tutafanya nini?
Okay.
So nafikiri aliongea na mzee. Akachukua mzee akachukua msichana yake wakaenda. So kuenda sikutia moyo manake kufika walienda kitu saa, ilikuwa kitu saa 5 saa 6.
Ukabaki pale.
Kufika saa 12 msichana ananipigia, mali ametoa simu sijui.
Ah.
Ananipigia simu ananiambia tunaenda Machakos, napelekwa nyumbani. So nikamuuliza Machakos wapi? Eti ni Machakos lakini nimejua tunaenda nyumbani.
Wewe sasa uko wapi wewe?
Ako jela.
Niko town.
Ah.
Washatoka.
Oh, mliachiliwa.
Tuliachwa, yeah, because yeah. So kwenda Machakos nikatafuta naangalia kwa mabasi.
Hai.
Bahati mzuri nikamuona kwa window.
Shikilia hapo kwa bahati. Shikilia hapo kwa bahati. Hey, hii ni soap opera jamani.
Ah.
Mimi napenda lakini
Mtazamaji, inachukua mapumziko mafupi. Najua pale ulipo umesinywa, lakini lazima tuende madukani tukalipe zile hela ambazo zinahitajika. Lakini kumbuka nilikuuliza swali katika mitandao ya kijamii, tukakuulizaje jamani, je, kuna raha gani kuoa mapema? Ehe, zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni gumzo la nini la Sato.
La Sato.
Tuelekee madukani. Haya mtazamaji, tumerudi tena ndani ya gumzo la nini la Sato, na hii leo tunazungumzia mapenzi ya watu ambao wamejitosa katika mapenzi changa, lakini pia wewe tunataka uchangie, ingawaje pia wewe usikike katika mitandao yetu ya kijamii, na tumekuuliza je, kuna faida gani za kuoa mapema?
La Sato.
Kuna faida gani za kuoa mapema? Zungumza nasi at NTV Kenya, at Mwaka Frida, ikiwa hashtag ni gumzo la Sato. Kaka Sudi, twende mbio sasa.
Okay.
Umesema kwamba msichana amekupigia simu, amekwambia anaelekezwa katika kituo cha basi.
Ya, msichana akanipigia simu bus station, Machakos bus station.
Aha.
Hapo karibu Kamkunji.
Ehe.
Sasa mimi mbio kwenda pale natafuta mabasi. Hiyo time ilikuwa gari ya kwenda Ujaluoni.
Gari za kwenda Ujaluoni.
Mhm.
Angalia kwa maizo madirisa, natafuta tu, naangalia tu, aliniambia ako anaenda Machakos, nilijua nimejua ako hapa. Bahati mzuri nikamuona.
Mm.
Kwa dirisha.
Ehe.
Nikamuona kwa dirisa. Kumuona kwa dirisa, mamake amekaa next yeye, alafu baba yake
Eh.
Na wakamchukua wakamweka dirishani.
wamemweka dirisani.
Mhm.
Kumbe Sudi yuko.
So kutoka hapo yeye pia ni kama alishajua nitampata.
Eh.
Akaniandikia kwao mali anatoka, mali nashukia Tigoi, ukishuka Tigoi, mimi sasa nitajua vile
Babu ulipendwa.
nitafika. So kutoka hapo mimi nikamuongelesha tu ile tu anaongea kwa dirisha, lakini hataki awajue na hawakujua chochote.
Mm.
So wakaenda kwenda, mimi ndio huyo, sikumaliza siku mbili.
Ukapanda gari.
Nilitoka nilienda Isili nikanunua hizi manguo za combat, hizi zinauzwa na boot, nikatoka
Mhm. Mm.
Ukaenda.
Ujaluoni nikashuka Machakos.
Uko na pin tayari, ehe.
Kushuka, before niende, kuna kijana huko kwa walikuwa na simu, akacommunicate na mimi, akaniambia huyo kijana ndio tulipatana naye wakati nimefika stage, huyo kijana ndio tulipatana naye. So huyo kijana ndiye akaniambia, akanipa direction mpaka kwao.
Mhm. Mhm.
Wakati nilifika nikiwa karibu na kwao, ile tu watu walikuwa nafikiria ni polisi amefika.
Kwa sababu ya zile mavazi, yale mavazi.
Yes. So mimi kumuona vile nilimuona
Yebo, yebo.
Eh.
nikamuhug, na hapo tu ndio nikamchukua.
Ah.
Kumchukua tukapanda gari.
Hakuna mtu amewaona labda wazazi?
Hakuna mtu ametuona.
Ehe.
Watu wametuona wamefikiria ni polisi. Sasa sisi tumekuja Nairobi.
Ulikuwa umemwambia aoge?
Mwanamke unajitayarisha, si eti lazima eti mwanamke inatakana ukae msafi 24 hours.
Mapenzi hayajui kuoga. Ehe. Aha.
Yes. So mimi naye ndio huyo naye mpaka Nairobi.
Mimi nilitongozwa wapi?
Sasa before nikuje niende nimchukue, niliama Huruma nikaenda Pipeline
Naam. Ehe, ndo
Oh, ndo
ndio
usipatikane.
wasikuone.
zipatikane.
Mm.
So after 2 days ndio nikaenda nikamchukua.
Mm.
Tukaenda. So father in law alikuwa anapigiwa simu, kuna polisi ameenda kumchukua.
We?
Aha.
Lakini juu nilikuwa na polisi rafiki yangu Roma, alikuwa anaitwa Kongo, walidhania ni huyo Kongo ndiye ameenda kumchukua.
Naam.
Juu nilikuwa na ile combat ya polisi.
Mm. Mm.
So tukakuja naye Nairobi, tukakaa. So siku moja nikitoka, nilikuwa natoka naye nyumbani naenda kazini na yeye, hapo kulikuwa na space hapo juu.
Mm. Kwa hivyo hasomi tena sasa?
Si alishafanya class 8 sasa.
Aha.
Tuko naye hapo juu, ikifika jioni tunaenda naye nyumbani.
Mm.
Kumbe baba ako nyumbani kwangu na mandugu zake na watu wengine.
Wamejuaje?
Sisi hatujui vile walijua kwetu, sijui.
Kwenu.
Aha.
Nilipigwa.
Eh?
Hey.
Ushapigwa mpaka unapumua na mapua badala na masikio badala ya mapua.
Mbele yake sasa nani alikupiga?
Ulipigwa?
Babake?
Hawa my in-laws. So unajua sikujua ni nani, maanake mimi wakati nimefika tulifika na msichana nikaona ameshikwa na mimi nika pu, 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 pu.
Mm. Mm. Na wakikupiga wanakuambia nini?
Tena
Sasa si mimi nishajua, wauambiwi.
Mm.
Wewe ushajua nini unapigiwa.
sasa walikuwa wanang'ang'ania masikio manake hayasikii.
Ile kofi unajua ulikuwa unapigwa, unapigwa.
Ehe.
So unapigwa mzuri, nilipigwa.
Unapigwa.
Kama nikupigwa
Yawa, yawa.
Alafu msichana saa hiyo?
nilipigwa. So msichana wamemchukua, wenye wametoka na msichana wako ngoja, wenye wamechukua msichana wamechukua msichana wameenda naye.
Mm. Mhm.
Mhm.
Sasa kupigwa hivyo, kuna vijana nilijuanga Huruma hiyo that time nini, nilionanga ni mavijana wabaya nini.
Mm. Mm.
So hapo tu usiku nikasema hapana, huyu mzee namaliza. Huyu mzee lazima nimalize babu.
Ah, mapema.
Manake huyu mzee amenizoea.
Ah, ah,
Mimi ndio hiyo mpaka Huruma. Kufika Huruma, nikafika hapo kia Michael, nikaangalia nikasema hapana, wacha niende kwa Okongo huyo polisi.
Mm. Mm.
Kitu Okongo aliniambia, unataka huyu msichana kweli?
Mm.
Nikamwambia mbona uwe father in law?
Mm.
Hapo nikarudi nyuma.
Ni kweli.
Kesho ya asubuhi nikaenda nikachukua P3.
Mm.
Mhm.
Maana umepigwa.
Okongo pia akaniuliza, sasa wewe si umeenda hospitali
Mm.
Mm.
na unatibiwa, hakuna haja kushika huyu mzee,
Mm.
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 huwezi jua. So nikaachana na hiyo story. So ameenda na msichana.
Mm.
Kukaa kumaliza like kitu kama wiki 2 hivi 3, msichana akanipigia simu.
Tena.
Alikuwa anatoroka, ameshikwa, amerudishwa, amepelekwa police station Kisumu.
Mm.
Mm.
Alipigwa akanyolewa mpaka nywele yote na wazazi.
Mm.
Lakini bado.
Mhm.
Bado msichana akarudi. So msichana kurudi nyumbani,
Mm.
unajua ile mzazi, mimi saizi ni mzazi but saizi ndo naona chenye alikuwa anafanya ni kitu ya maana.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Mhm.
Wakachukua msichana sasa tena wamemrudisha class 8. So
Mm.
Mhm.
kumrudisha, msichana alitoka na uniform. Shwa mpaka kwa sister mamangu, vile alijua sijui.
Ah.
Mhm.
Akaenda huko kwa sister mamangu, akakaa huko.
Ah.
Mzee akanipigia simu. Akaniambia, wewe umejua mahali msichana yuko? Nikamwambia mimi sijui.
Mhm.
Mm.
Na hata kama nimejua singekuambia, na mimi sitaki story na msichana.
Mm.
Mm.
Sitaki kabisa.
Sitaki kujua. Hiyo time sijajua msichana ako pale kwa sister mamangu.
Mm.
So baadaye tena kumaliza wiki kama 2 hivi tena mzee akanipigia simu.
Mm.
Amejua mimi ndio niko na msichana. Ni kama walikuwa wananifuata lakini waoni kama niko na huyu msichana tena.
Mm.
Mm.
So nikapiga simu kwa sister mamangu. Nikawauliza kuna kamsichana tulikuwa naye lakini kuna
Mhm.
Amepotea.
mama. Sister mamangu ndio hiyo ananiambia, kuna msichana alikuja hapa na kuna Masi, huyo Masi ni semeji yangu,
Mm.
Mm.
alikuwa Nairobi. Eti ako hapa na Masi. Hey, kwani ameenda huko aje, amejuaje?
Mm.
So sikujua, nikamwambia tu kaa tu huko for the time being. Mzee akakuja akaniongelesha, akanibembeleza, akaniambia mimi nimeamua mkae pamoja,
Ehe.
Pamoja.
manake sasa mimi nimechoka.
Aha. Ah.
Mm.
So wakati mzee alikuja kuniita, hata sisi tulipanga kazini hapo, kulikuwa na space juu nilikataa siwezi enda kumeet mahali
Aha.
Mm.
tupatane pale juu. So tulipanga huko, akikuja na vurugu hata sisi sasa tutamnyorosha.
Eh, at least. Ai. Eh.
Eh.
Mzee akakuja mzuri sana, akaniongelesha, nikamsikiza, akaniambia kama uko na msichana haina shida, mchukue uishi naye.
Naam. Mhm. Mm.
Mm.
Hapo hapo tu nikapigia msichana simu, nikapiga simu huko, nikamwambia father, msichana kuna mali yuko, haina shida na ako safe.
Mm.
Msichana alitoka huko, alikuja, tukakaa, tukaishi na tu kumaliza mwaka moja, manake vile vitu zilikuwa zinaendelea, mimi nikafikiria tu kivyangu, lazima niite ndugu, niseme wazazi.
Mhm. Mm.
Sina wazazi ndio, lakini sister mamangu na bwana yake.
Mm. Mm.
So mzee alitu welcome,
Mm.
Mm.
tukaenda huko Ruma, tukaenda tulipatana kwa pasta mwingine hapo,
Mhm. Mhm.
Mm.
akatuongelesha, tukaongea, akaongea na wazazi, akasema
Mhm. Naam. Wamepatia baraka. Swali la haraka, mpaka sasa hayo mapenzi ambayo yanaonekana kama mapenzi ya kichizi mpaka sasa yapo katika maisha yenu wewe na Suzi?
yes, mimi nataka. Yapo, yapo.
Suzi, umeungana nasi katika Gumzo la Sato, karibu sana. Unatupata vyema?
Ndio, nawapata vyema.
Ehe, tuko na Suzi kwenye laini. Mume wako ametupatia kisa jinsi ulivyotoroka. Haya, mapenzi akakufanya kidogo ni kama ukakuwa mwenda wazimu. Sasa tunataka kujua hayo mapenzi mpaka sasa, wewe Suzi, ukimwona Sudi unasikia kama umekuwa kichaa?
Ah, ndio.
Mhm. Unaweza mwambia nini Sudi? Mbona ulikuwa unasumbua wazazi sana kwa sababu ya huyo mwanaume? Alikupatia nini?
Huu mwanaume ya kwanza alinilipia KCPE.
Mhm.
Alikuwa mtu mwenye wa upendo, kama wazazi wako wananionyesha upendo kwa nilikuwa naishi na stepmother.
Mhm.
Sasa hapo ndio akaanza kunionyesha upendo, mpaka tulikaa na yeye mpaka siku anajua ati Relationship ni nini, ikoaje, mpaka tukakuja pamoja tukashikwa.
Mm.
I think ashawaelezea.
Mm.
Tulishikwa tukawekwa ndani, but ile mapenzi yenye alikuwa amenipatia sikuwa naona wazazi kama sasa ni kuna, yani mapenzi yenye walinipatia hakuna, kwa baba alikuwa anaangalia stepmother sana.
Mm. Aha.
Oh.
Swali la haraka tu Suzi, kama ungeambiwa umchague tena Sudi hata kwa miaka mingine 50 ambayo inayokuja, je, utamchagua?
Yeah. Ningemchagua mara 100,000.
We.
Haya, mwambie neno moja kabla tujachukua mapumziko mafupi. Mzungumzie.
Nampenda,
Mm.
Santa.
nampenda sana na Mungu ampatie maisha marefu, tuwe pamoja zaidi.
Amen. Amen. Amen.
No.
Thumma amen.
Ah, jamani, wacheni wivu, pigeni makofi jamani.
Oh. Oh.
Wapi shangwe na nderemo? Hey, mwelekezi, tuchukue mapumziko mafupi ama tuendelee? Huku kuna bamba leo. Amesema tuendelee. Ehe, sasa maisha ndio hayo yameanza,
Mm.
Maisha ndio haya.
umepatiwa baraka zako wewe na Suzi.
Yeah. Yeah.
Bikazo,
Naam.
Yeah.
umesikia hii, unasemaje?
Mmesikia story.
Maka wewe mwenyewe ukajiuliza, kwani nilitongozwa vipi?
Sasa mpaka sasa ndo najiuliza mimi nilitongozwa ama nilienda tu.
Mhm.
Manake wewe unacheza mpaka baba aje anichukue, apigwe, mme wangu apigwe.
Mhm.
Lakini bado niko pale pale. Lakini umemuuliza swali zuri. Sasa hiyo ukiambiwa mchague utamchagua tena ama lakini amesema alishamchagua.
Naam. Mhm.
Jambo ambalo nimelijua kwa sasa haswa kama vile mwenyewe Susan amesema ni kulingana na yale maisha ambayo stepmother alimuonyesha.
Mhm.
Sasa ule upendo alioukosa kwa baba na stepmother aliupata upendo huo kwa Sudi.
Mhm.
Ndio maana akasema kama upendo ni huu basi sitaondoka, niko na wewe.
Mhm.
Sasa swali langu ni kwa baba mzazi, huyu amekuwa sasa ni mtoto wako, manake ameoa mtoto wako.
Tunamtafuta? Mhm.
Ulimpiga kidogo muue, lakini sasa amekuwa mume wa msichana wako.
Mm. Mhm.
Alilibebaje yeye kama baba?
Hata pia mimi nataka kujua Sudi kwa sekunde moja tu.
Jambo la pili, kuna watu ambao mpaka saa hii pengine wako wanatongozana.
Mhm. Naam.
Mapenzi hayafananishwi na chochote, yakisimama yamesimama.
Mhm. Mhm.
Tatizo ni kwamba huwa tunajiuliza tu, wameanza wakiwa wadogo, je, wana msimamo gani? Manake wewe ulikuwa unaanza kazi, yule alikuwa anasoma, si ndio? Hata alikuwa darasa la 8.
Yeah.
Hapo mlikuwa hamtongozani, ni ile tu mnavurutana.
Yeah. Kuingia.
Tukisema mlikuwa hati mnapendana, hati wewe siwezi lala bila wewe, ni uongo. Mlikuwa ni ile tu anapendwa na huyu, mara aoshe vyombo, wako anajijua, mara aje aoshe vyombo, uliona wapi watu wakaosha vyombo siku hizi? Lakini akaona nikifanya jambo kama hili, kuosha vyombo, nikija nikianua hizi nguo zisinyeshewe na mvua, yani mimi nitakuwa nimemchota Sudi.
Haya. Mm.
Unaona? Na ndio maana hakufa moyo mpaka ulipotolewa yeye na wewe rumande, bado akasema naenda, lakini ujue naenda wapi.
Bikazo, shikilia hapo jamani, mtazamaji, tunarudi na mengi.
Jamani, si tumeambiwa tuendelee.
Asha, dakika 2 zimekwisha. Tuelekee mapumzikoni.
Hii tamu jamani, tamu.
Karibu tena mtazamaji. Jamani, hii ni Gumzo la nini?
La Sato.
Mdahalo umechacha hapa studioni mpaka nasikia tayari kuna wapenzi wawili wamejitokeza. Niwataje nisiwataje? Mtazamaji, tafuta tu waliovalia rangi nyekundu. Wamesema kama mapenzi ni kama hayo ya Sudi, hata sisi pia tunafanya nini? Tunataka. Haya, karibuni sana jamani. Kuna swali ambalo Bikazo alikuwa ameuliza kuhusiana na babake, ehe, kwamba alimtesa mtoto wake, lakini sasa ni mtoto wake, anajihisi vipi?
Na babake.
Mtazamaji, tumemtafuta baba, baadaye itakuwa tunaungana naye tumuulize hilo swali, lakini kwa sasa changia usikike. Hebu tuone mashabiki wanasema nini katika mitandao ya kijamii.
Huyu anasema jamani, assalamu alaikum mwanagumzo, MC Tonje hapa nikiwa Kisumu.
Asalamu alaikum.
Mie sina shida kabisa na kuoa mapema, manake mapenzi ni hisia, na ukipata anayekufaa na mkafaana wakati wa uchumba, mbona basi msioane jamani? Ni raha karaha, ni raha si raha.
Ni raha.
Anajulikana kama Douglas Mutembei kutoka Nakuru, anasema shida kuoa mapema, hamukaangi mmekomaa kiakili, na pia ni kama mmekula maisha ya ujana.
Hayo Douglas. Maisha ya ujana.
Atatuambia Sudi kama hapo hawajakomaa kiakili ni ukweli ama ni porojo tu.
Hamjakula.
Sijui kama kuna jumbe zingine. Nasikia jumbe ni nyingi zinazidi kumiminika. Jamani, wasichana kama Suzi wameadimika siku hizi. Mimi namtafuta mmoja sampuli hiyo, kama yuko hapo studio ajitokeze. Mungu Baba.
Tokelezea.
Haya, wasichana wa studio mupo hampo? Yupo kama Suzi? Hamuoshi vyombo, hamuoshi nguo, mwataka pesa? Ah, hayuko basi. Moja kwa moja, mtazamaji, turuhusu tuzungumze na babako.
Faida za kuoa mapema.
Anaitwa nani?
Father-in-law
Father in law.
Father-in-law, mzee nani yani?
Festus Otieno.
Aha, mzee Festus Otieno, karibu sana ndani ya Gumzo la Sato. Sijui kama unanipata vyema.
Yeah, na kupata vyema.
Shikamoo dadi.
Ndio.
Haya. Tunasema marhaba.
Ba.
Naomba upunguze sauti ya runinga yako.
Marahaba, marahaba, marahaba.
Ehe, asante sana.
Aha.
Kuna swali limeulizwa hapa dadi kwamba wakati kijana alikuwa anakuja nyumbani pale anatoroka na mtoto wako ulimtandika sana. Je, huo uzito umobeba moyoni ama mahusiano yako na huyu kijana yako vipi?
Maisha yao.
Naam.
Maisha ni shuka na kupanda.
Mm.
Maisha ni shuka na kupanda, na niko na furaha, Mungu amewawezesha,
Mm.
wameendelea na maisha yao vilivyo.
Na wewe uliwapeleka kwa polisi?
Eti mimi
Uliwapeleka kwa polisi enzi hizo?
kuna wakati mwanzo mwanzo
Ehe.
walipooana mwanzo mwanzo,
Mm.
sikufurahia na ndoa yao mwanzo mwanzo, juu Susana alikuwa bado mdogo, hata Willis alikuwa bado mdogo.
Mhm.
Mm.
Ilinibidi, nilikuwa nataka at least Willis aendeleze maisha yake kwanza, Susana pia aendeleze maisha yake kwanza,
Mhm.
Mm.
Mhm.
ndipo yani wakiwa wakubwa,
Ndo waoana.
Mm.
na Susana pia akisoma maisha itakuwa vizuri.
Mm.
Lakini sasa walinisumbua huku na huku mpaka nikashika wote, Willis nikashika, Susana nikashika, nikaweka ndani.
Aha, na uhusiano wako sasa hivi na Willis uko vipi?
Sasa
Mm.
maisha yao sasa, yani ilipoendelea mbele
Naam.
Mm.
sasa nikaongea na wazee wenzangu na nikaona sasa at least niwawachie muda wao.
Mm.
Aha.
Sasa niliwawachia nafasi yao, wameendelea na maisha yao.
Mm.
Saa hizi at least sioni ubaya, wameelewa hali ya nini, hali ya ndoa.
Haya, dadi, labda kwa sekunde moja tu, kama unaweza mchagua tena Willis akuwe bwana wa mtoto wako.
Oh.
Naweza nikafanya nini?
Willis umemchukua na kumkubali na umependa jinsi ambavyo yeye ni mume wa mtoto wako.
Nilimchukua kabisa na saa hii sasa yeye ni kama kijana yangu.
Ah.
Aha.
Yeye ni kama kijana yangu sasa.
Hey.
Aya, na wazee wenzako utawaambia nini kama labda watoto wao wanapitia mapenzi kama haya?
Mm.
Hata mahali unajua mimi ndio sasa kama babake Willis na Susi, hata nilijaribu kuwasawishi
Mm.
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 mpaka wakanunua shamba mimi karibu huku.
Aha. Na wazee wengine
Oh.
Sasa tunaishi
labda dadi?
Aha. Kwa sababu ya muda, wazee wengine utawaambia nini ambao watoto wao wanapitia mapenzi kama haya?
Wenye wanataka yani wenye wanafanya, yani wenye wanaanza nini maisha.
Mm.
Okay, wenye wanaanza maisha kama wangali wachanga,
Mm. Mm.
kuna challenges kwa maisha.
Haya.
Mm.
Lazima wawe na nini na akili ile yani ile timamu ndio wanaweza kuendeleza maisha yao.
Haya, asante sana dadi, mpigieni makofi jamani, anafanya kazi nzuri.
We.
Asante sana. Labda hakusikia swali letu la mwisho, lakini nilikuwa nataka sana nisikie labda wosia wake kwa wazee wengine. Lakini Willis, umemsikia babako akizungumza.
Yeah.
Wakati wote alipokuwa anazungumza ulikuwa umefunga macho. Sijui ni mambo gani ambayo alikuwa yako kwenye fikra yako. Unasikia ni maneno ya mazito, ama
Anakumbuka.
Mimi
ni machozi?
Unakumbuka kichapo.
hapana. Hakuna kitu nakumbuka.
Naam.
Unajua yaliyopita imepita.
Si ndwele tugange yajayo.
Yes, ndio hiyo.
Lakini nataka ni
Sasa yeye ni baba yangu na yeye ni baba ya bibi yangu. Sasa sisi wote, mimi mwenyewe hata nikiwa na shida
Naam.
unampigia.
nampigia, namwambia father ni hivi na hivi na hivi.
Oh.
Naam.
Mm.
Yes. So
Sasa
Ushaikosana na Suzi siku moja katika maisha yenu ya ndoa ukajiuliza, kukupigania haya yote nilikuwa nakupigania kazi gani?
kukosana kwa nyumba ziko.
sana.
Kukosana kwa nyumba ziko.
Mm.
Lakini kitu naweza sema, mkikosana kwa nyumba,
Naam.
Mm.
unajua mke akiwa juu na mume ako juu, hakuna kitu mtasolve.
Mm. Mm.
Hiyo ndio haiwezi enda mahali. Lazima moja arudi chini.
Mm.
Mimi hata kama hata maybe mimi ndio nimekosewa, nitamwambia pole.
Mm. Haya na ulipiga.
Hiyo pole imaanishi yeah.
Hey!
Unajua mwanamke ndio aone huyu ni mtu wa maana kwake.
Mapenzi. Utaenda na hii kengele.
Once nimemwambia pole, hapo tutakaa, ataniambia yenyewe, wewe unaniambia pole, lakini mimi ndio nilikukosea. Makosa ni hii na hii.
Lakini Sudi,
Mtazamaji kidogo tu Bikazo, mtazamaji pia fahamu picha unazoziona pale katika runinga, huyo ni Suzi pamoja na wana. Mko na watoto wangapi? Watatu?
Niko na watoto wanne.
Ah, wanne.
Yeah.
Aha, kongole.
Moja anaenda ana sit form 4 next year.
kuna kadogo. Uh-huh.
Moja sahi ako na exam anamaliza Monday, anaenda senior secondary.
Uh-huh.
The third born anaenda grade 1.
Mhm.
Then the fourth one ako 2 years 3 months.
The fourth.
Shughuli unaipiga
Oh.
Wasichana wawili.
kaka.
Yes. Wasichana wawili, vijana wawili.
Vijana wawe. Haya.
Msichana ndio first born, alafu kijana, kijana, alafu msichana.
Mkubwa. Ehe. Ehe. Kwa sababu ya muda jamani, ungesema nini labda kwa mtu ambaye anapitia yale mapenzi yako ya zama? Ungewaambia nini? Na wewe sasa ni mzazi.
Okay, mimi kama mzazi
Naam.
jambo naweza mwambia wenzangu juu mimi pia niko na msichana ambaye ni mkubwa saizi.
Mm.
Saizi ndio naona chenye ule baba alikuwa anafanya ni kitu muhimu sana.
Mm. Mm.
Juu alikuwa anataka life ya msichana yake iende mbali.
Mbali.
So naweza ambia kijana mwenye anataka kuoa ama mwenye amepatikana kwa shida kama hiyo, kweli unaweza kuwa kwa mapenzi, lakini pia sikiza wazazi wanasema nini.
Mm. Mm. Mm.
Haya.
Sasa hii ndo najua.
Yes. Sasa ndio najua.
Mm.
Ehe. Haya, Bikazo,
Na afadhali
Lakini shida,
nafahamishwa kwamba tuko na sekunde moja
ujue.
yes.
tu. Ehe.
Afadhali ujue. Lakini mimi mzazi siwezi mlaumu kwa sababu alikuwa analinda chake, anakilainisha
Yes, yes.
Hata kwa
Yes.
chake.
polisi.
Hata saa nyingine ukiona hayawezekani unaongeza mkono wa tatu.
Yes. Yeah.
Lakini ngoja nikuulize swali, mbali na mtoto wako, maanake naona itakuuma zaidi. Upate dadako mdogo ako hivyo, hutakubali, tusidanganyane, si ndio?
Yeah, kwa sasa hivi sitakubali.
Utampiga.
Yeah, sitakubali.
Lakini kwa kuwa yenu yalienda na yakaenda vizuri, hayakuenda mrama, ndo sasa yako inaitwa jamii bora.
Yeah. Yeah.
Ingekuwa ulienda ukamtelekeza baadaye ule mtoto, haingekuwa jamii bora.
Kabisa.
Pili, hatungekuona hapa.
Yeah.
Kumaanisha ukisema umesema umependa, basi sikupenda tu kwa mdomo, unamaanisha na unatenda.
Haya.
Yeah.
Haya.
Mwenyezi Mungu alinde jamii yako na wale wenye wanatazama pia.
Amen.
Kama unaanza, usijaribu kama utapigwa we ufe bure, ngoja kupenda.
Ehe.
Wasichana wa sasa wanataka pesa kweli.
Haya. Jamani, najua sana mtazamaji ungetaka tuendelee, lakini katika kipindi chetu cha pili baada ya habari.